Muhimu, tunaungana na nchi zingine duniani katika kutambua umuhimu wa mchango na haki wanazostahili wahamiaji. Kwa kuzingatia umuhimu huo, ndiyo maana maadhimisho ya mwaka huu 2020 yamepewa kauli mbiu isemayo mtazamo mpya wa uhamiaji wa uhamaji wa watu, yani reimagining human mobility. Ndugu wananchi, siku hii ya wahamiaji ilianza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza ulimwenguni mnamo mwaka 2000 baada ya kutangazwa na makao makuu ya Umoja wa Mataifa, yani UN General Assembly tarehe 4 Disemba mwaka 2000. Na lengo lilikuwa ni kutambua umuhimu na mchango wa nafasi ya wahamiaji duniani kote. Ndugu wananchi, historia ya maadhimisho ya siku hii yametokana na kadhia au matatizo mbalimbali ambayo wahamiaji wamekuwa wakikabiliana nayo wakati wakisafiri katika nchi wanazopita, yani transit countries, au nchi wanazokwenda, yani destination countries. Hali hii ya wahamiaji kutengwa, kubaguliwa, kuteswa na hata wakati mwingine kuuawa ndiyo kwa kiasi kubwa iliyopelekea kuanzishwa kwa siku hii ya uhamaji duniani. Nchi yetu imekuwa ikipokea wahamiaji kutoka mataifa mbalimbali. Wahamiaji hao wamekuwa wakiingia nchini kwa madhumuni mbalimbali, yakiwemo kupita njia au kufanya shughuli za muda mfupi au kuishi kwa muda mrefu. Na miongoni mwao wapo wanaoingia kihalali kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria. Kwa mfano, watalii, wawekezaji, wafanyakazi wa kigeni, wanafunzi na wataalamu wa kigeni katika fani mbalimbali. Kadhalika, wapo wanaoingia nchini bila kufuata sheria, mfano ni wahamiaji haramu na walowezi. Hivyo wapo wahamiaji wanaofuata sheria na taratibu za nchi yetu wakati wa kuingia na katika ukazi wao hapa nchini. Kundi hili ni chachu ya maendeleo kwa nchi yetu kwa vile wanachangia pato la taifa letu kupitia utalii, uwekezaji mitaji, ujuzi na teknolojia. Na kundi jingine ni wahamiaji wasio rasmi, yaani wasiofuata taratibu za nchi, ama wakati mwingine wanaingia nchini au kukiuka taratibu hizo baada ya kuruhusiwa kuishi nchini.
Kwa upande wa idara ya uhamiaji Tanzania, itakuwa hii ni mara yake ya tatu kuadhimisha siku hii kitaifa. Mataifa mbalimbali duniani yanatambua mchango wa wahamiaji katika kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa upande wa idara ya uhamiaji, imeendelea kutoa huduma za pasipoti na hati za kusafiria kwa raia wa Tanzania kwa kuzaliwa ili kuwawezesha kusafiri nchi mbalimbali, nchi za nje kwa madhumuni kama masomo, ajira, biashara, kutafuta fursa za kiuchumi.
Kupitia historia ya wanadamu, uhamaji umekuwa ishara ya ujasiri wa utakwa wa mtu binafsi kukabiliana na shida na kuishi maisha bora. Uhamaji ni hulka ya mwanadamu na wengi wetu tuna uzoefu wa uhamaji, iwe ni kupitia historia zetu au kukutana na wahamaji katika miji yetu. Mathalan, mimi ni mtu wa pembe wa Afrika, lakini kwa sasa ni raia wa Jerumani.